Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni siku ya Alhamisi hii hapa njema kabisa hii, kumekucha salama. Tunaweza kumshukuru Mungu kutufikisha siku nyingine hii hapa, mpenzi mtazamaji, siku njema kabisa ya Alhamisi, tarehe ni 10, tarehe ni 8 mwezi wa 10 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee magazeti haya hapa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mambo ya uchaguzi, vuguvugu la uchaguzi ndio hili hapo. Soon tunaenda kumchagua mbunge, tunaenda kumchagua diwani, tunaenda kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpenzi mtazamaji, basi mimi nikuletee moja kwa moja vichwa hivi hapa vya habari, mpenzi mtazamaji, leo hii kama ilivyokuwa ada, kama kawaida, tunaanza na gazeti la michezo, gazeti hili la Mwana Spoti. Mwana Spola ndo linakuwa liko juu kabisa hili hapa mpenzi mtazamaji, na wenyewe wanakuambia Kagere Mugalu wana jambo lao huko Jangwani. Na katika kimataifa Jumapili Taifa Stars pamoja na Burundi ni saa 10 jioni kwa Mkapa pale, anakuambia huko FDL mambo ni mazito kabisa. Africa Lion pamoja na Ndanda, anakuambia Kanozi huyu hapa Mukoko, anakuambia dozi kutwa mara mbili, anakuambia hapa Mwambusi akomaa kibabe, Kane ni mambo mapya Yanga, Kaze ni mambo mapya huko Yanga. Gazeti la Mwana Sport la michezo kama unavyoliona hivyo mpenzi mtazamaji. Twende katika ukurasa wake wa nyuma, nakwambia Van Dijk akili ngoma ngumu, dili la Jadon Sancho, anakwambia Jurgen Klopp atamnyosha Ole, anakwambia kweupe kabisa. Gazeti hili hapa la Mwanaspoti linatuambia hivyo katika ukurasa wake wa nyuma. Tukiachana na gazeti hili la michezo, mpenzi mtazamaji, tuende katika gazeti tuingie katika magazeti ya Hard News sasa, na tunakutana na gazeti hili hapa la Nipashe. Nipashe wanakuambia karibu zaidi, anakuambia JPM rais wa Malawi wakubaliana kushirikiana katika uchukuzi, kilimo, uvuvi pamoja na madini ya asili na usaili. Mpenzi mtazamaji, anakuambia Magufuli ampigia Zitto na kumpa pole. Lissu apanda mwendo kasi anunua bidhaa Kariakoo pale. Yanga ya shukuru, anakuambia dabi kwa kuamrishwa. Ukurasa wa 24 pia unaweza kuikuta habari hapo vema vema kabisa, mpenzi mtazamaji, katika gazeti lako hili hapa la Nipashe. Moja kwa moja tuende katika gazeti la Habari Leo. Habari Leo anakuambia Dr. Shein aongoza kongamano la kuombea amani kitaifa. Zitto ahamishiwa Dar es Salaam, Magufuli ampigia simu. Tanzania Malawi kukuza ushirikiano. Rais anakuambia Chakwera avutiwa na hapa kazi tu. Anakuambia vyama vinane vyataka Mbowe ajieleze kwa msajili. Uchumi Tanzania waimarika, mfumuko wa bei wathibitiwa. Gazeti la Habari Leo hili kama unavyoliona hapo mpenzi mtazamaji wa Mkatavi. Katika habari picha inaonekana rais huyu hapa JPM akifurahia jambo hapo baada ya kumpokea rais wa Malawi huyu hapo mpenzi mtazamaji. Basi twende katika gazeti jingine la Mwananchi, wao wanatuambia kwamba benki ya Azania yatarajiwa kuvuka malengo. Anakwambia wadai kutekwa mateso, polisi wasema hawana taarifa. JPM anakwambia Chakwera waweka mikakati ya kibiashara. Huyo ni rais wa Malawi. Wanakwambia Lissu aibukia Kariakoo kwa usafiri wa mwendo kasi. Mtanzania au bosi wa mamlaka ya mapato nchini Sudani Kusini huko. Mpenzi mtazamaji, habari njema kabisa hii hapa. Ameenda kuwasaidia huko Sudani Kusini kama bosi wa TRA huko. Gazeti la Majira anakuambia akamatwa kwa tuhuma za kumua mke wake. Ni historia mpya Tanzania pamoja na Malawi. Rais Magufuli pamoja na wa Malawi wanakuambia wazamilia kuimarisha uhusiano zaidi pamoja na fursa mbalimbali za kufundisha za Za kusaidia, za kufaidisha nchi zao hizo mbili. Mpenzi mtazamaji, nakwambia Dr. Mwinyi kujenga bandari kutokomeza wizi wa mifugo. Nakwambia viongozi vyama vya siasa watoa angalizo zito kabisa. Katika gazeti la Majira hili hapo inaonekana hivyo, mpenzi mtazamaji. Gazeti la Mtanzania wao wanatuambia hapa hapa akwambia JPM afungua ukurasa mpya na Malawi, asema isijione kama nchi iliyofungwa. Wanakwambia hapa ofisa elimu adaiwa kumchapa viboko mwalimu. Neki yatoa siri malalamiko huko Chadema. Gazeti la Mtanzania hili ndio linatuambia hivyo hapa, mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti jingine la Uhuru, wanatuambia wagombea watano wa urais washtakiwa Chadema, washtaki Chadema kwa msajili. Rais Magufuli ampigia simu Zitto Kabwe na kumpa pole. Tanzania Malawi kukuza uchumi, kupunguza tozo. Dr. Shein asema CCM itaendelea akamwambia kuhubiri amani, kupinga ubaguzi. Dr. Mwinyi ahidi kukamilisha bandari ya mafuta pamoja na gesi. Gazeti hili la Uhuru linatuambia hivyo. Twende katika gazeti la Jiji, wao wanasema Mbowe akalia kuti kavu, kauli ya Mponza. Malawi Tanzania ni kinara wa maendeleo. Anakwambia Mwinyi nitakuza uchumi wa Zanzibar. Majaliwa aipa siku 3 Wizara ya Kilimo. Gazeti la Jiji hili hapa linatuambia hivyo, mpenzi mtazamaji. Twende katika moja kwa moja katika gazeti jingine la Jamvi la Habari, wanakuambia Malawi tumekuja kujifunza Tanzania. Safi kabisa, amekuja kujinoa hapa Bongo ili aweze kuchukua mawili matatu kutoka kwa JPM. Anakuambia vituo vya afya, viwanja vya ndege vilivyoboreshwa vya okoa maisha ya Zitto. Vituo vya afya, viwanja vya ndege vilivyoboreshwa, anakuambia vimeokoa maisha ya Zitto Kabwe. Neki uchaguzi si sababu ya kuvunja sheria za nchi. Gazeti la Jiji hilo linatuambia hivyo, mpenzi mtazamaji. Basi bwana, magazeti haya hapa leo sio mengi sana, mpenzi mtazamaji, kwa sababu ya nje ya uwezo wetu, basi tumebidi tukuletee magazeti haya hapa kwa mbele, hatujacheza na nyuma, mpenzi mtazamaji, kutokana na mazingira hayajakaa sawa, lakini kikubwa hapa tumeshakuletea na tumeshakuonyesha nini kinachoendelea, mpenzi mtazamaji. Asante sana kwa kuwa na mimi, na muda si muda, basi hapo nitakuletea matangazo ya Amka na BBC uweze kujua ulimwenguni nini kinaendelea. Trump kama unavyojua anasumbuliwa na corona na ikulu pale Washington DC, basi kuna baadhi tena ya wafanyakazi wake wameendelea kupata corona. Vipi, nini kinachoendelea? Basi weka pamoja na mimi uweze kusikia katika Amka na BBC. Hapa wana habari kemkem na mambo mengi kabisa kuhusu habari za Trump. Asante sana mpenzi mtazamaji, na nikutakie asubuhi njema.